Kwa Ruto? Ni nini mumeona kibaya kwa Ruto? Sahii mumebadilika, mumekuwa kama chameleon. Nyinyi ndio mlikuwa mnazunguka kwa maprado, kwa malimousine, mkianza kusema up, mkianza kusema bottom up, mkianza kusema itakuwa serikali ya mama mboga, mkianza kusema itakuwa serikali ya mtu wa nduthi, mkianza kusema mtaweka Gikomba wifi, mkianza kusema mtaweka kona soko wifi, mkianza kusema mtaweka wifi kila mahali. Leo hii Gachagua anasema ati Ruto alimchanganya. Alikuchanganyia wapi? Alikuchanganyia wapi Gachagua? Ndindi Nyoro, wewe ndo umekuwa mtu wa mkono wa Ruto. Ninakumbuka Ndindi Nyoro, wewe ulitukananga mpaka Uhuru, mpaka ukatengeneza manguo za kutukana Uhuru, ma t-shirts. Ulimtukana mpaka Uhuru Muigai Kenyatta akiwa katika uongozi wa urais. Leo hii ninashangaa sana Ndindi Nyoro, mwenye umekuwa mtu wa karibu na Ruto, mwenye umekuwa ukitembea na Ruto, mwenye mumekuwa mkiimba Ruto, mwenye mlikuwa mnasema Ruto ametoka mbinguni, mwenye mlikuwa mnasema Ruto ameletwa na Mungu. Leo hii ninashangaa sana, na hii inanishangaza na ni maswali najiuliza. Leo hii Ruto amekuwa mbaya, kisa ni nini? Amechukua Gladys Wanga ameenda naye Amerika. Kisa ni nini? Amechukua wanaazimio ameenda nao Amerika. Kisa ni nini? Wacha niwaulize, uwivu ni ya nini? Uwivu ni ya nini? Ninashangaa Sudi amekuambia Gachagua, wacha kukuwa mkabila. Wewe ni mkabila, mbona saa hii umeanza kuonyesha ukabila? Mimi nakuambia Gachagua, hii mchezo unajaribu kuchezea Wakikuyu, hii sympathy unajaribu kutafuta kwa Wakikuyu, hii sympathy vote, ninakwambia forget about that, forget about it. Hiyo sahau kabisa Gachagua. Hii mchezo unajaribu kucheza ya paka na panya, ati sasa ndio Wakikuyu wa sympathize na wewe, unataka kurudia ile mchezo mulicheza mkiwa na Mheshimiwa Ruto. Tunakuambia hivi Gachagua, Wakenya wamefunguka macho, Wakikuyu wamefunguka macho, tumeshafunguka macho. Hamutatuchezea michezo yenye mnataka kutuchezea. Sisi sio watoto wenye wamezaliwa juzi. Sisi sio watoto wenye wanafungwa napi, mnataka kutufunga na maneno kwa masikio ya upuzi ya upumbavu. Saa hii imefika wakati yenye tunakuambia Gachagua, miaka 5 yako imeshaisha, ni urudi ukakue dio. Enda ukamwage chang'aa. Hautabaki unataka ati sisi unataka kutuingiza tutoshee kwa maneno yako. Tulitoshea kwa maneno yenu ile wakati, saa hii tumefunguka macho. Uhuru alisema vizuri sana. Yeye alipokuwa anasimama, alienda hata mpaka akasimama katika hizi matelevision za Kikuyu, akawakataza Wakikuyu. Wakikuyu wakasema wanataka kumpunish Uhuru. Saa hii sasa kilio kiko Kikuyuni. Gachagua, nyinyi ndo tunasema mambo yote imetendeka ni nyinyi. Mkikuyu kuteseka, Mkenya kuteseka ni nyinyi. Hakuna mahali mnalaumu Ruto. Ruto yeye aliwatumia tu kama daraja na akaingia hapo. Saa hii sasa ati mnataka kumgeuza Uhuru. Ruto, sorry. Hamutaweza kugeuza Ruto. Ruto sasa yeye mpaka amalize umla wake. Gachagua tunakujua na tunakujua vizuri sana. Na hatutakupatia nafasi. Saa hii mimi ninawaambia nyinyi wa Kikuyu, whether you like it or not, miaka 1000 ndo mtakuja kuona hii uongozi. Na ule mwenye atakuja kukuwa kiongozi sio mwingine, ni mtoto wa Uhuru Kenyatta. Ndo atakuja kuwakomboa. Mtoto wa Uhuru Kenyatta ndo atakuja kuwakomboa. Huyo ndo atakuja kuwakomboa, maybe Wakikuyu tena mtoke kwa umateka. Lakini miaka 1000 nimewapatia, hamutawahi ona. Gachagua, hiyo ni ndoto ya mchana. Ndindi Nyoro, hiyo ni ndoto ya mchana. Kimani Ichung'wah, hiyo ni ndoto ya mchana.
Wewe kwanza, Kimani Ichung'wah, wewe ndo ulikuwa una support rais anunuliwe ndege, wewe ndo mmoja. Kumaanisha wewe unabebwangwa kama upepo, wewe unabebwangwa tu kama upepo. Wacha tuwaambie, msifikiri sisi tunasahau haraka. Hatusahau haraka. Tunakuambia hatutakubali hizi michezo tumechezewa za paka na panya. Mumetuchezea sana. Tunasema saa hii, Gachagua, ungejiuliza kwa nini mtu kama Mudavadi, although mimi simsupport, mtu kama Mudavadi anasafiri na Ruto, kwani yeye ndo deputy? Si ungejiuliza hiyo swali? Wewe unasindikisha Ruto alafu unarudi kwenda kulinda State House, kumaanisha wewe ni kitchen man, wewe ni mpishi, wewe ni wa kulinda boma. Hata nyumbani nilikuwa naona wazazi kama wameenda matanga wanaacha tunalinda boma, kumaanisha sasa wewe Gachagua ni wa kulinda boma, wewe utakuwa wa kulinda boma, na hivyo ndo utabaki kukua hivyo, maana hata ukiangalia wewe huwezi kuwa kiongozi. Matamshi yako haina hekima, matamshi yako haiwezi ongoza, hata kama unajaribu haitawezekana. Mimi ninasema hivi, ukiangalia mwingine albino ambaye alihurumiwa. Kwanza nikikuangalia we Mwaura, kama sio Raila kukuinua kisiasa, haungekuwa hapo huko. Ulijaribu kusimama Kiambu senator, kiligonga ukuta. Saa hii kwa sababu Uhuru amekuhurumia, amekuhurumia, kukuhurumia, akakuweka government spokesman. Wewe unaenda umenyamaza wakati Mkikuyu anabomolewa nyumba, wakati Mkikuyu anafukuzwa pale town, wakati Mkikuyu anatendewa maovu, umenyamaza. Na wewe ndio ulikuwa unasema Modhogo, Modhogo wa Kiambu, Modhogo wa Kiambu kemani neke we neke we weha weha dhaishi weha we Modhogo wa Kiambu, tunakuuliza uko wapi? Uko wapi saa ile mtu wa Mlima Kenya anateseka? Kumaanisha hata kama ungekuwa senator bado haungesaidia mtu wa Mlima Kenya. Tunakuambia hivi Mwaura, hii wakati ambaye mko kwa serikali ndio wakati mnafaa msaidie Mkikuyu, lakini saa hii mumeenda mumeingiza mkia kama umbwa kwa mapaja, hamutaki kusaidia mtu wa Mlima Kenya. Ukiangalia kama huko, ukiangalia Rift Valley vile wanatendewa, ukiangalia Rift Valley vile wanafanywa, tunasema hivi, hii ni wakati yenye sasa Mkikuyu afunguke macho, masikio na akili, mjue ni nani mtakuwa mnachagua. Msiende kuchagua mtu ati just kuchagua mtu. Hiyo kitu tumeikataa. Tunasema Gachagua, hii ndo yako ya mwisho. Sasa hii tunajua mwenye anakuja kukuwa deputy hapo si mwingine ni Gladys Wanga.